Kama bado hujasubscribe channel hii ya Chris Mauki, naomba basi ili uwe mwanafamilia mmoja mzuri katika familia hii, chukua kidole chako, ile sehemu nyekundu imeandikwa subscribe, iko hapo subscribe, kabonyeze kale katufe ka subscribe, utakuwa tayari umekuwa member. Lakini vile vile kile kikengele kama unakiona, ukigonge kile kikengele utatupa taarifa sisi ya kwamba wakati wote tunapo upload material yote yatakuja kwako na utapata notification ya kwamba unatamani kusikiliza au kutazama. Naomba kama umeona faida ya materials katika channel hii, basi mkaribishe rafiki yako ambaye bado hajawa member. Mwambie hii channel ya Dr. Chris Mauki itakufaa. Subscribe channel hii, na unaweza ukamkaribisha pia kwa kumforwardia link ya hichi ambacho unakitazama ambacho umeona ni kizuri. Lakini kama umekutana na topic ambayo ni nzuri na kweli unahisi kuna mtu inamfaidisha, basi mforwardie ile link, ili baada ya kumforwardia umwambie usiache kusubscribe, usiache kusubscribe na usiache kubonyeza kile kitufe. Naomba niongee a topic ya personal development au topic ambayo itakusaidia kwenye wewe mwenyewe kuendelea na kuendelea kupitia kujenga aina bora ya marafiki ambao wanakuzunguka. Nafahamu kabisa marafiki tulionao ni sehemu moja muhimu sana ya maendeleo yetu binafsi. Wako watu wengi wamekuwa wakiniambia, Dr. Chris, nimekuwa na rafiki wa karibu sana lakini amenisaliti. Nimekuwa na rafiki ambaye nilimwamini sana lakini anavyo behave sasa hivi simuelewi. Nimekuwa na rafiki ambaye nimekuwa naye muda mrefu kinaona kama sasa hivi ameanza kuwa anashindana na mimi. Na nimepata maswali mengi sana ya kuhusu hizi friendship management na kwa nini zina changamoto. Kwa hiyo nimeamua kuandaa topic hii itakayokusaidia. Kama ana vigezo hivi, hafai kuwa rafiki yako. Kama ana hivi vigezo, na nitakupa vigezo vitatu. Kama ana hivi vigezo vitatu au kama ana fall kwenye maeneo haya matatu, basi hafai kuwa rafiki yako. Sasa hapa sizungumzi tu rafiki wa upenzi au mapenzi. Rafiki yoyote wa kazini, rafiki wa kanisani, wa msikitini, rafiki jirani, rafiki yoyote ambaye unafikiri anaweza kuwa badi, anaweza kuwa rafiki yako, rafiki yako wa karibu. Kama ana hizi tabia au kama ana vigezo hivi vitatu nitakavyovizungumza, kama hana, sio kama anavyo, kama hana, yani ukipima hivi vigezo unaona anapungua, hana, hafai kuwa rafiki yako. Kwa kweli na kuhakikishia, hafai kuwa rafiki yako. Kigezo cha kwanza ni kwa kiasi gani huyo rafiki au huyo anayetamani kuwa rafiki au huyo unayemtaka awe rafiki yako, ni kwa kiasi gani unaweza kumtegemea pale inapolazimu. Ni kwa kiasi gani unaweza kumtegemea pale ambapo yatatokea mazingira ambayo yanakulazimu kumtegemea. Tunaita hii amount of dependability. In what level can you depend on him or her? Naomba nikwambie, maisha yako katika hali ambayo katika nyakati mbalimbali kuna watu ambao hukufikiri ungewategemea lakini unalazimika kuwategemea. Kuna watu ambao ni marafiki zako wa karibu, ulifikiri hutohitaji msaada wao, lakini unafika point unahisi unahitaji msaada wao. Na msaada sio lazima uwe pesa, inawezekana ikawa kitu chochote, inawezekana ikawa connection na kitu chochote kile. Sasa huyu rafiki ambaye anatamani kuwa rafiki yako, ukimpima ni kwa kiwango gani yuko tayari wewe kumtegemea? Ni kwa kiwango gani ukijitazama unaweza kumtegemea pale ambapo mazingira yatalazimu umtegemee, pale ambapo mazingira yatakulazimu umtegemee kwa kile utakachomtegemea kwacho, ni kwa kiasi gani yuko ready kwa hilo jambo. Kama anapungua na hayuko tayari, hafai kuwa rafiki yako. Eneo la pili, kigezo cha pili, ni kwa kiwango gani huyo mtu ambaye ni rafiki yako au anatamani kuwa rafiki yako anaweza kuwa tayari kujitoa kwako kifedha. Umeshawahi kukaa ukawaasesi marafiki zako ukasema, kwa mfano, siku na tatizo la shilingi milioni 1, nani katika hawa marafiki zangu ataweza kusimama na mimi? Na tatizo ni kubwa ambalo wanaliona kabisa tatizo ni kubwa. Nani katika marafiki zangu anaweza kusimama na mimi kwa kiwango hicho? Shusha kiwango. Nikipata changamoto nzito ya 500,000, nani katika marafiki zangu anaweza akasimama na mimi? Nikapata changamoto ya 300,000, shusha mpaka hata 50,000 ikiwezekana. Au anzia chini pandisha juu. Unaweza ukagundua kuna marafiki unao Wanajiita marafiki zako tena best, mnakaa na mnakula na mnakunywa pamoja, lakini utakuja kurealize maybe they cannot stand with you on your financial need. Hawana uwezo wa kusimama na wewe utakapokuwa na uhitaji wa kifedha. Hili tunaliita level of financial commitment. How is that person committed? Level yake ya financial commitment kwako ikoje? Akipungua kwenye hili jambo, he is not qualified to be your friend. Na kigezo cha tatu, ana mchango gani wa kiroho maishani mwako? Ana mchango upi wa kiroho maishani mwako? Ninazungumza kuhusu habari ya kuwa na rafiki ambaye unapima level of spiritual contribution kwako ipo. Usiwe na rafiki anayeharibu mahusiano yako na Mungu. Usiwe na rafiki anayeharibu hali yako ya rohoni. Usiwe na rafiki ambaye anakuletea, anakutibua moyo wako, anatibua hali yako ya rohoni. Unashindwa kutulia, unashindwa kukosa amani, unashindwa kukaa vizuri kwenye kujitafakari na kuwa hali yako spirituality, kwa sababu rafiki yako anakupa stress wakati wowote. Rafiki yako anashindwa kucontribute positively. Unakuwa na rafiki ambaye hawezi kukushauri jambo lolote rohoni, hawezi kukuambia hili jambo ni zito tuombe, hawezi kukuambia nishike mkono ni tuombe utavuka. Hana uwezo wa kukutia moyo. Hana uwezo wa kuomba na wewe kwenye changamoto kubwa nzito. Naomba nikwambie, hafai kuwa rafiki yako. Kama hujapata vitabu vyangu hivi hapa, basi naomba uvitafute, utavipata. Kitabu cha malezi kwa wazazi wanaojali, kitabu cha stress au msongo wa mawazo, namna ya kuumudu na kuuweza, na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, ninajiandaa kwa ndoa, kitabu changu kipya. Vitabu hivi vyote vinasambazwa na vinaletwa kwako ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 na watu watutume worldwide, na utapiga simu zifuatazo na vitaletwa kwako: 0769 0769 112 116, 0769 112 116. Instagram akaunti yangu mpya Chris Mauki underscore, utaona niko pale nimevaa koti fulani kama la rangi kama ya maroon kama hii, basi ile ndio akaunti yangu. Naomba nikushukuru na nikutakie siku njema. Naitwa Dr. Chris Mauki.